Kwanza Mwijaku hajui kitu gani ambacho kilinikwamisha mimi kwenda Marekani. Nimesema mwanzoni kwamba ili uweze kwenda Marekani, Wamarekani wanatakiwa kujiridhisha, na kama ukienda hautabakia kwenye nchi yao, hautozamia. Kwa hiyo vitu vingi ambavyo walikuwa na vihitaji ilibidi nivikusanye. Wamarekani ukiwa wewe umeshafungwa, maana kuna kauli ilikuwa nazungumza, ukiwa umefungwa huwezi kwenda Marekani elelelele. Mimi nasema hata Doto Magari anaweza kwenda Marekani. Doto Magari yule na alifungwa sijui kwa kesi gani, alikaa jela kwa muda mrefu, lakini ana nafasi ya kwenda Marekani. Cha msingi anatakiwa kupata vitu ambavyo vitawaridhisha wa Marekani kuona huyu mtu kwa sasa hivi kama alikuwa ni mwizi sio mwizi tena, kama alikuwa ni mtu wa hovyo sio mtu wa hovyo tena. Na hivyo vitu vinathibitishwa na jeshi pia la polisi la Tanzania kukupa kitu kinachoitwa certificate ya tabia njema. Wanakupa, wakishakupa ukiwapelekea Marekani wanaona kwamba jeshi lenyewe la polisi nasema huyu mtu hana matatizo. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo baada ya hapo hicho kigezo cha kufungwa kupata matatizo kinaondoka. Kigezo kingine ambacho unatakiwa lazima uwe na vitu ambavyo Wamarekani wakiangalia wataona mimi na own media. Ndio maana nilikuwa namwambia yule mtu anazungumza yeye ni influencer bora, amefanya nini? Mimi na own media na wafanyakazi zaidi ya 9 wanafanya kazi, wanalipwa mishahara kwa sababu ya mimi kuwa influencer tu peke yake. Nina miliki media ambayo ina vifaa na kila kitu vya mamilioni ya fedha ambayo ni zile nyumba zake 3. Vitu ambavyo viko tu humu ndani, kamera za kisasa na kila kitu, vitu ambavyo na own. Sasa yeye anaweza kuzungumza kitu gani? Umeelewa vizuri? Umefanya nini kwenye jamii? Mimi namsaidia Rais Samia. Rais Samia mama yangu, daktari mheshimiwa, mimi namsaidia jukumu la kuwapa ajira vijana. Nimeajiri vijana wanafanya kazi, wanapata mishahara. Na mimi maisha yangu yote sijawahi kuvusha mshahara tarehe 25. Ni tarehe 22 mpaka tarehe 25, japo kwa kuna muda vijana wanasema bosi tuvutie mbele kidogo, sababu wanakuwa wanaishiwa hela kabla ya muda. Vijana wanakuwa mpunga unakata. Lakini lengo ni kuhakikisha vijana wanakuwa wako smart, na ukiangalia vijana wa 7 Media ukikutana nao tu unajua kabisa huyu ni kutoka 7 Media, utofauti na kila kitu. Na hilo ni somo tutakuja kuongea na media zingine, how to treat wafanyakazi wako. Mtu mwenye juhudi anaonga. Mimi unaweza leo ukawa unapokea mshahara 1,500,000, ukifanya vitu vya hovyo mwezi unaofuata utapokea 400,000. Lakini unaweza kuwa unapokea 400,000 leo, ukifanya vyema mwezi unaofuata ukapokea 2,000,000. Kwa speed yako, juhudi yako na mchango wako kwenye kampuni ndio ambao utakufanya wewe uendelee kupata matunda zaidi ndani ya 7 Media. That is.
Mna vita ya riziki wewe na Mwijaku, ndio kwa maana kila mtu anaenda kwa nafasi yake na kwa muda yake Marekani. Sio kama ambavyo mlienda Uturuki na mlienda sehemu nyingine, mnapigana vijembe kwa mabosi zenu ambao wanawapeleka huko sehemu hizo.
Yeah.
Kauli hiyo yeye alisema pia kwamba wewe unambania, ina ukweli kiasi gani?
Yeah. Mimi niseme wazi. Kwanza mimi sitaki kufanya kazi na Mwijaku katika maisha yangu yote, kwa sababu sioni kama ni mtu ambaye anaweza akafanya kazi na mimi kwa roho yake jinsi ilivyo, na sitakagi. Na kampuni pekee iliyobaki tunafanya naye kazi ni Silent Ocean. Nadhani ndio maana ndio sehemu pekee ambapo unatuona mimi na Mwijaku tukiwa tuko tunafanya kazi ni Silent Ocean peke yake, na kazi za serikali. Kuna sehemu mama anataka twende tukafanye kazi, kwa lazima mwende mkafanye kazi. Lakini nje ya hapo yeye anabisha, lakini mimi makampuni mengi kisha niambia kuna Mwijaku natoa mguu na mwachia. Kwanza negotiation yake, uwezo wake wa kupatanisha ni mdogo. Hawezi kupatanisha vile ambavyo mimi naona nastahili. Yeye anapatanisha, yani akiwa na njaa anapatanisha kwa njaa hivyo vile. Sasa mimi I can't do that, siwezi. Kwa hiyo I know how to do. Mimi na njia zangu zingine za kuweza kupata fedha. Nina makampuni ambayo nafanya nayo kazi. This time nafanya kazi na Coca-Cola, nafanya kazi na Urban Mega Store, nafanya kazi na Silent Ocean, nafanya kazi na Wasafi Bet, nafanya kazi na Mandasi Store. Yani nina utitiri wa makampuni ambayo yananilipa hela. Kwa hiyo hata nikimwacha kuna makampuni mengine, na makampuni haya nafanya kazi na Magic Builders International kama unavyosikia. Kwa hiyo makampuni haya yakiniambia tu bwana Mwijaku anakuja, naambia kwenye mkataba wangu pale nimeandika nisione pua yake inasogea hapo. That enough. Kwa hiyo imekaa hivyo. Na ndio maana ukiona jana Silent Ocean walikuwa wanazindua kampeni yao mpya. Mimi nilikuwa niko Geita, nimeitwa na mkuu wa mkoa wa Geita.
Kwa sababu kuna maonyesho ya teknolojia ya madini, vifaa vya teknolojia, namna kuchimba madini kisasa. Mkuu wa mkoa kule alimpeleka Mwijaku kabla ya mimi sijaenda. Lakini impact ilikuwa ni nini? Hakuna kitu. Nikamwambia, akaniambia basi njoo umsaidie. Sasa siwezi kuwafukuza, nije mimi. Akapandishwa ndege akarudi, nikaenda. Sijui kama unanielewa. Yaani kwa hiyo kimfumo kwa sasa hivi tunaishi maisha na ni maisha mazuri. Na mimi niendelee kumpa onyo. Naomba nimpe onyo Mwijaku. First of all, atoke kwenye mambo ya kusema sema watu, kutukana tukana watu na kila kitu. Hiyo level tumeshavuka. Achana kumsema sijui Diamond, unamsema nani, unamsema nani. Hiyo level si tushavuka. Ndio maana ukiona mimi mara mwisho kunisikia mimi namzungumzia Alikiba ni lini? Ushasikia namzungumzia King Kiba ni lini? Kwa sababu hiyo level tushavuka, unaachia watoto wengine wanaokuja ili watumie hiyo nani ku trend basi. Umeelewa vizuri? Mara ya mwisho kunisikia namzungumzia Harmonize ni lini? Sio kama unanielewa vizuri. Tumeshavuka hiyo level. Sasa hivi sisi ni wakubwa na sasa hivi tunapata hela, ukimtania mtu vinauma. Zamani tulikuwa hatuna hela. Kwa sababu tulikuwa hatuna hela, ilikuwa hata ukimsema mtu, ukimtania mtu ah, huyu njaa inamsumbua. This time mtu anaona Baba Levo anajenga gorofa la B.9 milioni bilioni 3 na milioni 900. Ukimsema anaona kama anaweza kadokoamo humo hata milioni 200 kuna hiyo hela ya gorofa. Sijui kama unanielewa. So lazima ahame. Na jana tena nikamsikia sasa, mimi si nanili Diamond si hana, sina chuki naye na kila kitu. Diamond hawezi kumfurahia mtu anayekaa sehemu anamsema vibaya. Kuna siku nisikia sasa pumbavu wewe huwezi. Uwe hawezi. Na yeye anamuita Diamond Mwambino, na neno Mwambino yeye anaweza kaona kama amejificha kisheria. Mimi ninayo interview, nimemhoji Mwijaku nikamuuliza tuambie Mwambino ni nani, akasema ni Diamond. Na nitampa Diamond hiyo aende nayo kwenye ushahidi, si akipelekwa mahakamani. Kwa hawezi kujificha kwenye hicho kimvuli. Ninayo interview. Nimemhoji mimi mwenyewe tukiwa Wasafi kwenye kipindi, nikamuuliza wewe unazungumzia kuhusu Mwambino, Mwambino ni nani? Akasema Mwambino ni bosi wenu Diamond. Sasa anajifichaje kwenye hicho kichaka? Maana yeye anajificha kwenye kichaka, anajificha kwamba anaamini ukimpeka mahakamani bado utanasa. Ni Diamond anaamua tu kuwa fair, hataki magomvi, hataki nini, lakini maneno unayozungumza ya kumsema sisi hatukubaliani nayo. Yule ni mtu anatuletea riziki, hatukubaliani nayo hata kidogo. Kwa linakuja kutoka kwa Diamond, akimaliza la Masudi Kipanya, linakuja la Lukuga, linakuja la nani, yeye atakuwa ni mtu wa makesi. Umeelewa vizuri?
Kwa Diamond atafuta.